Asante kwa kusalia nasi. Leo ni siku ya wanyama. Ni muhimu kufahamu na kuzungumza kuhusiana na haki pamoja na ustawi wa wanyama hapa nchini na kile ambacho kinafanywa, lakini ni vitu gani hasa ambavyo wataalamu wanashauri katika kuzingatia hizi haki pamoja na ustawi wa wanyama. Tutajadili kwa kina na kufahamu. Hapa tunaye Dr. Albina Marcel John ambaye ni daktari wa wanyama. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Karibu sana dokta.
Shukran sana.
Naam, kwanza kabisa leo ni siku ya wanyama ambayo imetengwa mahususi kujadili kuhusiana na masuala haya mbalimbali. Lakini kama moja kati ya vitu ambavyo umekuwa ukifanyia kazi kwa muda mrefu ni kwa kiasi gani hapa nchini, na tukizungumzia masuala ya ustawi wa wanyama unauona?
Okay. Tukizungumzia ustawi wa wanyama, hasa wanyama wetu wanyama pori, ambao leo ndio siku ya wanyama pori duniani. Mimi napenda niseme kwanza tuwajali wanyama wetu kuanzia afya zao mpaka lishe, kwa sababu wanyama pori sio rahisi kushambuliwa na magonjwa mara kwa mara au maradhi. Wana kinga ya mwili kubwa kuliko wanyama wengine. Kwa hiyo napenda niseme leo siku ya wanyama duniani, tunafurahi sana kwa sababu kwanza Tanzania tumependelewa kuwa na wanyama wengi, utalii wa ndani na afya zao kwa ujumla na jinsi wao walivyo, tuwapende, tuwajali wanyama wetu.
Leo tunatamani kujifunza mambo mengi kuhusu wanyama, hasa ukiwa kama daktari. Umekuwa ukifanya kazi hii kwa muda gani hasa mpaka hivi sasa?
Nimefanya kazi ya wanyama kwa muda wa miaka 9 sasa.
Na katika kipindi cha miaka 9 ni mambo gani hasa, ni vitu gani vya kipekee ambavyo umejifunza kuhusu wanyama?
Vitu vya kipekee nilivyojifunza kwa wanyama, kwanza wanyama wana ile hali ya kumtambua mtu. Ukiwa kila siku unakaa nao karibu, ule urafiki wa karibu wa wanyama, wanyama ndio kitu ambacho wana adapt wao, kwamba mazingira haya kwangu ni salama au sio salama kwa upande wa wanyama. Mnyama akikuona una hofu au unaoga, anajua huyu ni adui yangu. Lakini mnyama ukimweka karibu, ukakaa naye, ukamtunza, ukamlisha, anakuwa vizuri.
Kwa hata nikikutana na simba hivi, nikikutana na simba nisiogope, yani huyu hapa simba sasa.
Lakini daktari, wanyama gani bana? Au kuna aina ya wanyama?
Usiogope, usimuonyeshe. Wale wana mechanism defense kwamba ukishtuka ghafla anajua huyu adui yangu, lakini ukitulia hivi ukamface, tusishtuke.
Kwa hiyo tukimwona simba tusishtuke.
Anaweza akakuacha.
Ukishtuka unamuongezea reaction kali mwilini kwamba apandwe na hasira, kwamba kuona hapa nilipo sio sehemu salama.
Sasa akiwa na njaa. Wakati mwingine akiwa na njaa, ushtuke usishtuke, anakutafuna.
Akiwa na njaa inategemeana labda mazingira gani, lakini kwa wanyama wetu huwa wana training kwamba wanyama wanafundishwa kipindi fulani kipindi cha kula, kipindi fulani cha kunywa maji, kipindi fulani cha kukaa na watu karibu ili waweze kuwazoea.
Sasa hawa ni wale ambao mnawafanyia mafunzo hasa katika hizi hifadhi za wanyama mathalan zoo.
Aha.
Kuna wale ambao wako huru hasa katika maeneo ya hifadhi, na wao wanakuwa vile vile tabia zao ama kuna kiasi zinatofautiana?
Wale na wanyama ambao tunaofuga, kwa mfano kama Dar es Salaam Zoo wanavyofuga wanyama, wale wameweka karibu na wao na wameweka marafiki zaidi. Lakini tukienda hifadhi zingine, wanyama wanakuwa na ile reaction ya movement ya kukimbia kimbia. Sasa pale huwa kuna wenyeji ambao wanakutembeza, ambao wao tayari wanyama walisha adapt yale mazingira ya kuwa nao karibu. Lakini kwa wewe mgeni hivi hivi huwezi kwenda peke yako, lazima uende na mwenyeji.
Kama tunaambiwa wanyama nao wana tabia tofauti kama ilivyo kwa binadamu, pengine kwa makundi labda tuambie tabia ambazo zinaonekana dhahiri kwa wanyama.
Tabia ambazo zinaonekana dhahiri kwa wanyama, hasa tuanze labda simba. Simba kwanza ana uwezo wa kuishi miaka 18 mpaka 20. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili kwamba simba ana uwezo wa kuzaa mara moja kwa mwaka na anaweza kabeba mimba mara moja kwa mwaka. Mimba yake inakuwa kipindi cha miezi 3. Beba mimba miezi 3 anazaa. Hizo ndio sifa zake. Alafu kingine simba. Simba ni mnyama ambaye ni mwindaji. Kwa hiyo muda wote yeye yupo active. Tukienda labda mnyama mwingine fisi. Fisi sio mwindaji, hasa fisi madoa.
Ndio maana anakula vilivyokufa.
Vilivyokufa.
Vilivyobaki.
Yeye sio mwindaji, hawezi kumkamata mnyama kwa haraka. Yeye huwa anasubiria wenzake wamkamatie alafu yeye ale.
Kitonga, yaani sio fisi anapenda kitonga.
Au mvivu.
Eh? Kuna watu wana tabia hizo za kupenda kitonga.
Ehe.
Eh.
Alafu mnyama mwingine chui. Chui anaweza kuishi miaka 16 hadi 18.
Yeah.
Ehe.
Lakini na mwenyewe ana uwezo wa kubeba mimba siku 80. Simba anabeba 90, anabeba 80.
Eh.
Sifa za chui nyingine, yeye ni mbinafsi. Yaani anaweza akapata kitu asile na wenzake.
Hata chui
Akaondoka.
Hautakiwi kusogea.
wenzake.
Hataki kusogea huyo. Anaondoka. Na sifa nyingine, si wakishazaliwa labda kwenye territory moja, yani kwenye familia moja, huwa sifa nyingine hawapandani.
Anakuwa kama ndugu yake.
Anakuwa kama ndugu yake. Sasa yeye pale anatakiwa akiwa mkubwa anahama anaenda kutafuta familia yake.
Anaelewa kabisa kwamba hawa ni ndugu zake.
Anaelewa kabisa.
Sio kama wanyama wengine, yani wao.
Hapana, hata simba mwenyewe anaelewa. Simba anaelewa kwamba huyu ni ndugu yangu, alafu huyu ni dada yangu au huyu ni mama yangu.
Oh.
Hawawezi kumeti wakazaa. Simba kwanza wanamwangalia kwanza mwenye amri kwenye familia yao ni baba na mama.
Eh. Eh.
Hata panapotokea kumkamata mnyama.
Na tunaambiwa simba wanakuwa na kama ufalme wao hivi, hata kama kwenye ukoo, si ndio?
Simba wanakuwa na familia yao, ambao hiyo family mwamuzi ni baba au mama.
Mzee zaidi.
Hasa kwenye kukamata wanyama. Pia katika ulaji wale wanakula as a family pamoja, wazazi wanawinda wanakula kwa pamoja. Lakini tukiingia upande wa chui na fisi, wale hawawezi kula pamoja.
Tuambie pia kuhusiana na tabia labda za twiga na tembo.
Tabia za twiga na tembo, kwanza ni wanyama ambao ni rahisi kuadapt mazingira au kuwazoea watu, ni rahisi sana. Na ni wanyama wapole, pasipo kumchokoza hawezi kuja direct.
Sawa sawa. Ni sasa unajua umezungumza kuhusiana na hawa wanyama ambao mnawachukua mnakwenda kuwapa huduma labda kuwa train. Hivi ni rahisi kiasi gani kumchukua mnyama kama simba kule porini alafu unakwenda anakwenda kuwekwa kwenye zoo au huwa mnatumia mbinu gani kuwachukua? Hasa wanyama wakali kama simba, chui,
Kule huwa tunatumia dart gun.
ambayo ni nini?
Ni bunduki ambayo inatumika kuwakamata wanyama, ambayo inawekwa, kuna dawa, kiwango cha dawa kinawekwa, alafu anapigwa risasi, anadondoka.
Mm. Mhm.
Akidondoka sisi tunambeba, tunamweka kwenye keji, tunamsafirisha.
Anakuwa amesinzia.
Mm. Akija kuzinduka tayari yuko.
Anakuwa amelala.
Mm. Ah, mzima.
Ukishampiga dart gun analala muda ule. Lakini saa hiyo hiyo akishaingia kwenye keji unatakiwa umchome antidote. Kuna dawa ya kumchoma akanyanyuka kwenye keji.
Na akishanyanyuka,
Hauwezi kumdati na kumwacha hivyo hivyo, lazima kwa hali yoyote lazima afe. Unatakiwa umchome dart gun, alafu ukishamuingiza kwenye keji umchome antidote.
akinyanyuka kule kwenye cage
Akinyanyuka kwenye keji hana tabu.
Mnakuwa
hana shida.
Kwa sababu keji yao ile imetengenezwa mfumo mzuri sana, kwanza ni imara,
mmeshamfungia
Eh.
pili ina partition za hewa kwenye kuzunguka keji.
Eh. Sija kairarua bwana. Ikawa shughuli.
Pia kwa ndani ina kama kigodoro godoro hivi, vigodoro vidogo.
Kwa hiyo ukishamfikisha eneo husika mnamtoa kwenye cage.
Tukimfikisha eneo husika, kwanza tunamwasesi kama ana kidonda labda au hana.
Lakini lazima mumpige tena nani ile au
Hapo ni keji inasogezwa kwenye banda ambalo tunamuingiza.
Uh-huh.
Winchi inabeba inashusha pale.
Okay.
Alafu baada ya pale unafungua ule mlango, keji inasetiwa usawa wa mlango.
Mm.
Alafu anafunguliwa
Anaingia.
ili akitoka aingie moja kwa moja
anaingia. Ili akitoka ingie moja kwa moja.
Eh.
Muda huo sasa tunaanza kumfanyia follow up kwa muda wa wiki moja nzima kwamba huenda alitoka porini ana maradhi au ana changamoto yoyote ya kiafya.
Eh.
Alafu uzuri porini wao wenyewe wanawinda. Lakini tayari ukishamweka mnyama kwenye himaya yake au umemchukua wewe labda kama upo kwenye zoo kama Dar es Salaam Zoo vile, mnamweka pale mnyama, mnamfanyia follow up.
Yeah.
Kwa sasa kile chakula ambacho yeye alikuwa anakula estimation ya kule na huku unataka mfanyie estimation, yaani asikose kilo 20 kwa siku kwa simba mmoja.
kwa siku.
Yeah. Sasa wakati unamfanyia hizo huduma kuangalia sio kama ana maradhi na nini, yaani kitu gani kinakusaidia wewe? Kwa sababu bado tayari ana ile
Ana ile pressure.
hasira kwamba anaweza akakudhuru au ogopi kwamba anaweza kudhuru.
Yaani jinsi ya kumwangalia kwanza anapoingizwa katika banda lake, Banda linakuwa na nondo imezunguka, kwa hiyo kuna zile partition ndogo ndogo unamuona.
Mm.
Nondo imara.
Nondo imara zile partition.
Kwa unaingiza sasa wakati unamuassess lazima umguse.
Wakati na mwasesi, kwa sababu ni simba aliyetoka porini yuko very aggressive, eh?
Yeah.
Ukishamweka pale utakuwa unamfollow up kwa nje, unamwangalia movement yake, anaenda anarudi. Usawa wa keji sio mbali sana na banda, yani unakaa distance labda mita 1 unamwangalia.
Unamwangalia tu kwa macho.
Anavyofanya, anatembea, unamwangalia, je, kuna sehemu ambao ana changamoto.
Ah, mimi nikajua unamfanyia vipimo la.
Baada ya hapo unaanza kumfanyia training sasa, kwamba leo utaenda
Okay. Kumbe hiyo kumuassess doctor, hiyo kumuassess maana yake unamuassess kwa kumwangalia. Yaani wewe ukimwangalia tu hivi kwa kumuobserve.
namwasesi kwa kumwangalia hivi, unajua kabisa kuna baadhi ya maradhi unaweza ukaona kwa nje, lakini ikibidika labda ni ameathirika au amepatwa na changamoto kubwa, unachukua sample tunapeleka maabara.
Okay.
Na umri ambao mnawachukua hawa na kuwapeleka kwenye zoo hizi, mnachukua umri mdogo ili wakue kwa kuzoea hivi, ama mnachukua tayari ambao wako katika umri gani?
Tunawachukua ambao tayari ni wakubwa kutokana na mazingira, tunachukua wale wakubwa then tuna training, tunakaa nao kiukaribu, wanazaliana.
Yeah.
Kwa mfano kama Dar es Salaam Zoo walishawahi kuzalisha simba karibia watano sita.
Okay.
Kwa hiyo jinsi wanavyomtraining, wanavyomfanya, kwa hiyo wanazidi kuwa naye karibu. Unajua mnyama ana adapt kwamba huyu anayekuja kila siku, anayeniletea chakula, anakuwa na huruma kwamba huyu ni mwenzangu, hana nia mbaya na mimi. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho kwamba wanyama tunawapenda, tunawajali.
Aha, ni maradhi gani au ni magonjwa gani hasa sasa yanasumbua sana sana wanyama?
Maradhi yanayowasumbua sana wanyama ni minyoo, ambao minyoo inasababishwa labda na vyakula unavyompa au maji yale. Kwa mfano kama kwenye zile nani zao fida zao zile unasafisha, kuna maji pale, unaweka maji masafi kila siku, unamwekea kitu kipya.
Ndio.
Alafu maradhi mengine yanayoshambulia wao ni maradhi ya homa ya mafua hivi au ugonjwa wa ngozi. Hayo ndio maradhi ambao wanaowaletea changamoto wa wanyama.
Sasa hayo ni maradhi kwa wale wote ambao wa porini na hawa wa nyumbani au yanatofautiana?
Maradhi hayatofautiani sana, ni yale yale, kasoro hapo kwenye minyoo.
Yeah.
Wale wa porini wanakula wanyama, anamkamata mnyama tit for tat, anamla mnyama akiwa fresh.
Yeah.
Kwa hiyo hawa wengine wanaofugwa wanyama kwanza inawekwa sehemu ndo anapewa. Kwa hiyo yule kupata minyoo ni rahisi kwa sababu mazingira yake hana movement kubwa. Yaani anakipartition tu hivi, anazunguka anarudi, anazunguka anarudi.
Huyu wa kufugwa sasa.
Kwa hiyo yule wa porini anaenda mbali.
Okay. Na ni wanyama gani ambao wanaonekana wako vulnerable kwa maana ni rahisi kuathiriwa na haya magonjwa?
Wanyama ambao ni rahisi kuathiriwa na haya magonjwa ni simba, chui, basi ndo hao. Labda na wanyama wengine labda hawa pofu, pundamilia, nao wana changamoto hiyo.
Kuna. Yes. Kuna hali ambayo inaendelea sasa hivi. Tunafahamu kwamba kuna ugonjwa wa unaitwa Mpox. Na kuna magonjwa mengine ambayo ukijaribu kufuatilia asili yake inaelezwa kwamba ni wanyama. Hata HIV yenyewe kuna nadharia kwamba zinasema kwamba imetoka kwa wanyama. COVID hivyo hivyo. Mpox hivyo, na magonjwa mengi haya yanakuwa ni magonjwa ya virusi. Wewe kama mtaalam umewahi kuobserve hicho kitu kwa wanyama kwamba ni kwa jinsi gani magonjwa yanaweza kutoka kwa wanyama na yakaenda kwa binadamu?
Magonjwa yanaweza kutoka kwa wanyama kwenda kwa mfano hiyo Mpox. Mpox msababishi ni nyani, sawa? Ndo anayebeba hao virus, sawa?
Ndio.
Alafu ukisema maradhi yanaendana, yani binadamu na mnyama maradhi yanampata kwa sababu tunafanya contamination. Kwa mfano, mlishaji hajavaa protective gear, sawa? Nimevaa kama hivi, naingia bandani natoka. Kwa hiyo kama nilikuwa na changamoto nimebeba bacterial infection, nitawaingizia wale. Na wale kama huenda wana challenge ya ugonjwa lazima wataniambukiza na mimi.
Okay, na sasa
Mfano rabies, kwa mfano rabies kwa fisi ni ugonjwa mkubwa sana ambao unaokumba fisi.
yeah.
Kwa hiyo vile atakavyokuwa akishapata ile rabies, ukiingia wewe cha kwanza anaanza na wewe. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ni mpana, alafu ni ugonjwa ambao ni hatarishi kwa mazingira ya wanyama.
Sasa kuna ambao tunakuwa tuna contact na wanapenda tu wanyama, wakienda kwa mfano kuwatembelea kwenye zoo au kwenye National parks, wanakuwa na washikashika wanyama na vitu kama hivyo.
Au hata nyie ambao mnawahudumia kwa ukaribu.
Sasa hapo panategemeana na mtu mwenyewe. Kwanza unatakiwa utembee na disinfectant kutokana na wanyama walivyo. Mfano kama zile vilivyokuja kipindi cha corona, lazima upake sanitizer.
Yeah. Yeah.
Lakini kama unavyomshika mnyama lazima uwe na disinfectant yoyote kwamba baina ya wewe na mnyama usiathirike nayo.
Yes.
Mfano Dar es Salaam Zoo pale wana wanyama wanaofuga ndani. Wale wanyama wanaofuga ndani inamaanisha wale watu wanaoenda kuwalisha au wanaoenda kuwahudumia huduma zingine ndogo ndogo, labda wanataka maji, maji yameisha kwa muda, wale wanakuwa na mavazi rasmi ya kuingia ndani ya mabanda na kutoka. Hata kama akisimama nje ya banda, kwa sababu anamhudumia yule mnyama, lazima avae nguo ambayo ni protective na ni safety kwake baina yeye na mnyama.
Sasa.
Na ni changamoto gani kubwa ambazo umebaini pia katika kufanya kazi na wanyama ambayo unaona bado imekuwa ikiwasumbua?
Changamoto ni kwamba wale wanyama wanatakiwa mtu ambaye asiwe muoga, sawa? Changamoto tunazopata watu majasiri ni wachache. Yaani jasiri huyo wa kukaa na mnyama ni wachache sana. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa.
Na kwako ilikuwaje mara ya kwanza labda wakati unaingia katika hii fani?
Mara ya kwanza kwa kweli niliona kama vile sijui nipo dunia ngapi. Unajua ile wewe ushazoea kwamba labda mpaka pawe tu wa chuo, mpaka pawe tu wa shule hizi za msingi, sekondari, alafu wenyewe unamuona kwa mbali. Leo hii unasogezewa hapa karibu. Kwa kweli nilishtuka, lakini kadri ninavyo hasa simba anatisha.
Na ilikuwa ni mnyama gani?
Simba na chui. Sababu simba yupo very fast. Yaani kukushika hao ni tabu sekunde. Yaani hata kama kwenye cage, simba anatisha.
Simba anatisha. Simba anatisha.
Daktari kasema.
Lakini kadri nilivyokaa na baadhi ya madaktari, kadri tunavyoendelea kukaa nao, tuna adapt hivyo. Yaani kadri nilivyokaa nao nilizidi kuwazoea vizuri.
Kabisa. Ila Hilda, Simba anatisha. Simba anatisha kwa kweli. Sasa tumeona kwamba kuna changamoto nyingi, lakini kuna haki pia za watu wanasema kuna wanaharakati ambazo wanaharakati wanatetea haki za wanyama. Labda daktari utuambie, wakati mwingine unaweza kufanya vitu kwa wanyama kumbe tunakosea, hatujui. Tugusie kwa upande wa haki za wanyama ni zipi?
Wanyama kisheria kama tulivyosoma au kama ilivyo ada ya maliasili. Wanyama kwanza wana haki yao. Haki ya kwanza, umjali mnyama ale kwa wakati. Haki ya pili, akipatwa na dharura au ugonjwa wowote, lazima muda huo uwe active kufika eneo la tukio na kumsaidia. Lakini ukienda kinyume na hapo, labda unamlisha kwa kusita sita, kwa sababu si unaogopa kwamba ni mnyama mkali, unamlisha kwa vile tu basi unaforce, unaweka unaondoka. Au wakati unatakiwa uweke kile chakula umfanyie follow up, ndio haki mojawapo wa mnyama.
Yeah.
Sawa? Haki nyingine kuwaua wanyama. Kwa mfano, umekuta wanyama labda wametoka sehemu fulani, au umekutana labda na nungunungu. So nasemaga nungunungu anarusha miba, nungunungu harushi miba. Nungunungu zile anasimamisha yale mabao nani, anasimamisha yale vile vimiba vyake, hakupigi.
Nini kinatokea?
Lakini sasa kwa uhalisia sisi binadamu ghafla ukishamwona tu hivi unajua ni adui. Kwa hiyo unamuua. Kisheria ile haitakiwi.
Hata nyoka.
Hata nyoka hutakiwi umuue. Kisheria haitakiwi.
Akiingia ndani.
Kiingia ndani kuna jinsi, kuna namna ya kumtoa, lakini kwa haki ya mnyama kama ilivyo binadamu kwamba hata kama akikuuzi vipi huwezi kumuua.
Daktari.
Ndivyo ilivyo hata kwa wanyama. Wanyama wana sheria, na sheria ya wanyama ni kali kuliko hata sheria ya binadamu.
Hilda, kwa hali kama hiyo, ziko wapi haki ya sisimizi?
Pamoja na mbu.
Ziko wapi haki za sisi? Pamoja na mbu. Mbu nao wana haki zao.
Wanyama wana haki ujue, mpo nao wana haki, hatutakiwi kuwaua.
Mbu nao wana haki zao.
Hivyo ndio vivutio tukiwa
Mende, maana mende ukimuona tu ni pa.
hapana, wale
Mende, unaona kuna mtu anafuga mende kule Morogoro. Hilda, umemuona yule mama?
Kwa ajili ya chakula.
kwa ajili ya chakula. Mende wanafugwa kwa ajili ya chakula cha kuku, labda bata, yani ndege
Wanakula na nini. Kwa nao wana haki zao pia.
Hata
ndege.
Panya nao wana haki zao.
Panya nao wana haki zao, lakini inafikia kipindi, kwa mfano kama nyoka, wale waliowekwa ndani ambao hawatoki, sawa eh?
ambao wanahatarisha.
Wameweka labda ndani kama pale Dar es Salaam Zoo.
Ndio.
Pale nyoka lazima kuna vyakula vya kumlisha kama panya, kama vifaranga vya kuku, kama sungura, labda wale wakubwa watalishwa hadi mbuzi. Sawa eh? Kwa hiyo wanyama wanategemeana. Tukienda kwenye hiyo part inamaanisha wanyama wanategemeana. Hapo sasa sio kwenye haki tena. Hapo ni wanyama wanategemeana kwamba Huyu atamhitaji yule, yule atamhitaji huyu.
Sasa.
Naam, tutaungana hapa na mdau wa masuala ya wanyama Petro ambaye ni mtafiti wa wanyama pori ili kufahamu pia zaidi, tukizungumza kuhusiana na masuala ya haki pamoja na ustawi wa wanyama, leo ikiwa ni siku ya wanyama pori duniani. Petro, habari za hapa ulipo na karibu sana.
Habari za hapa ni nzuri, niko salama na nafurahia kuona siku ya leo dunia ya wanyama duniani. Kwa hiyo ni kwa kweli ni kuzuri kweli.
Naam, Petro, unaweza ukakaa straight kidogo tukuone vizuri. Wakati huo pia hapo sawa, hapo sawa. Tumeambiwa kwamba wewe ni mtafiti wa wanyamapori. Umekuwa ukifanya tafiti nyingi. Ni kitu gani hasa kwa ujumla ambacho watu hawakijui kuhusu wanyamapori?
Kwa wanyamapori watu hawajui maisha yao halisia, wanavyoishi kule maeneo yao ya maisha yao ya kawaida ya maporini, jinsi wanavyoishi, jinsi wanavyofanya shughuli zao za kila siku, jinsi wanavyowasiliana. Kwa kweli ni kuzuri na kutamu kweli. Leo hatuna muda wa kueleza sana, ila tukipata muda zaidi tutaeleza. Kwa upande wa jamii yote ya paka au felines, jamii yote ya simba, chui na chita, hao wanyama wanaishi maisha yao fulani ni mazuri sana, jinsi tulivyofanya utafiti, wanavyoishi, wanavyokaa, wanavyofanya mawasiliano
Kwa hiyo Petro, simba, kwa hiyo simba, chui, paka wote hao ni jamii moja, sio?
wanafanya. Hiyo ni jamii moja tunaita jamii ya paka, na paka hao ni
Kwa sababu ni wanyama maarufu. Kwa sababu ni wanyama maarufu, hebu tuambie kidogo ulichokigundua ama tafiti zenu zimegundua nini kwenye hii aina ya wanyama hasa kuhusu sifa zao.
Sifa zao, mfano kama simba ana sifa moja nzuri sana. Mfano kwenye tafiti zangu ziko nyingi nyingi sana, lakini ninachokifurahia ni simba ana mawasiliano yao ya macho.
Yeah.
Simba macho yake yanatafsiri mara 100 kila aina ya labda kichaka, jiwe, mawe, udongo. Kwa hiyo wao kama simba wakiangaliana hivi kwa macho wanatafsiri mara 100, na anaona kabisa kwenye macho ya mwenzake kuna nini, kuna mawasiliano gani, kuna ujumbe gani. Kwa hiyo kwa kweli unawaona tu kama ni wanyama wanakaa tu chini ya mti, lakini wana vitu bora sana. Mfano profesa wa aliyefanya utafiti wa Minnesota University Marekani, na Kirk Parker ndo tulikuwa tunafanya naye, akatoa statement zake na article ndo zilizo fungua kabisa kwamba hawa wanyama jamii ya simba au paka wakubwa wana kitu cha ziada kwa kweli kwenye mawasiliano yao. Mimi pale kuna kitu kikubwa na wanasayansi wanatumia sana hayo mawasiliano ya simba kwa mambo yao ya kisayansi, japo kwa sasa sintaeleza zaidi, ila simba kwenye macho yao, mama anaweza kafundisha mtoto tangu akiwa amemzaa, akaanza kumnyonyesha, akamaliza kumnyonyesha, akamfundisha kwa macho, akamkanya kwa macho, akamwambia akajifiche, yeye akaende mawindo, akae hapo mpaka amalize, alafu aende awachukue, waende wale. Mama awachukue watoto kwa macho, awaambie twendeni leo ninawatambulisha kwenye familia ambayo familia iko mbali, wao walikuwa kwenye shimo mahali au chini ya kichaka, awatambulishe. Kwa hiyo mawasiliano yao ya macho yana kuna homoni maalum ambayo ndo inafanya wao wafanye aina zaidi ya 100 mpaka 200 kutafsiri kwa macho.
Pamoja na hayo ya tafsiri ya macho, Petro, ni mambo gani mengine ambayo tafiti zenu mlizofanya zimebaini hasa katika kuendeleza ustawi wa wanyama hawa, mambo ambayo sisi kama binadamu tunapaswa kuyazingatia?
Mambo ambayo tunajifunza kutoka kwao na kuyazingatia ni jinsi jamii ya paka inavyofanya kazi kwa pamoja, wanaita social life. Kwa hiyo wanashirikiana kwa kila kitu. Kwa hiyo pale kwa kweli kwenye yale maisha ya social life tunapenda sana. Mfano, wakitaka kuwinda watawasiliana, nani aende, nani aanze, nani akae wapi na nini afanye, na aina gani ya mnyama, labda mnyama mkubwa kama mbogo au nyati, basi watajua fulani ataanza uchokozi, mimi nitafuata, mimi nitakamata miguu nyuma, huyu atakamata shingo, huyu atapanda mgongoni kumwangusha, ili waweze kumnyonga, wazuie au hewa isipite isiingie, ili mnyama afe. Kwa hiyo kwa hilo unaweza kuona kabisa kibinadamu sasa tunajifunza kwamba maisha lazima tushirikiane. Mimi labda ni guide, mwongoza utalii, lakini bado nahitaji mkulima, bado nahitaji IT, bado nahitaji mtu wa benki, bado nahitaji mzunguko ili uweze kuwa kamili.
Okay, sawa sawa Petro. Tumeona Petro amegusia utafiti ambazo zimekuwa zikifanya, lakini kwa kiasi gani pia bado tunahitaji kufanya tafiti nyingi zaidi hasa kwenye eneo la magonjwa, kwa sababu tunafahamu kwamba katika hii uhusiano kati ya binadamu na wanyama kuna ile barrier ambayo tunatakiwa tuiweke ili huu uhusiano usiwe ni wa kutoa magonjwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, kama ambavyo imeshuhudiwa magonjwa mbalimbali ya mlipuko ambayo yamekuwa yakitoka kwa wanyama.
Hapo kwenye magonjwa baina ya binadamu na wanyama kuambukizana, hapo kitu ambacho tunachotakiwa tukijali zaidi ni biosecurity.
Yeah.
Kwa mfano, wageni wanapoingia hifadhini wanatakiwa pale kabla wakiingia kwenye geti la hifadhi pawe na biosecurity, pawekwe disinfectant, kama ni magari patengenezwe sehemu padogo hivi, gari likipita likanyaga yale maji lipite, au binadamu wanavyopita wakanyage yale maji yakiwa na dawa, lakini alafu ndo wapite.
Yeah.
Hapo tutaepusha contamination baina ya binadamu na wanyama, au binadamu wanaobeba baadhi ya maradhi na kuingia nao hifadhini.
Au zile vitakasa mikono wakati wa kutoka na wakati wa kuingia na wakati wa kutoka
Au vitakasa mikono wakati wa kutoka na kuingia, au kipindi pale unapotaka kumshika mnyama.
kabisa. Na ni wazi kwamba dunia imeathirika kutokana na hili. Petro kwa tunazungumza hapo awali, kuna magonjwa ya virusi kama vile HIV, nadharia kadhaa zinasema kwamba yametoka kwa wanyama. Corona miaka hivi karibuni imesumbua kweli kweli. Sasa hivi tunazungumza kuhusu Mpox na magonjwa mengine. Kwa tafiti ambazo mnazifanya, je, mmebaini njia ya kuhakikisha kwamba magonjwa hayatoki kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu?
Hilo lipo kwa magonjwa yapo sana, ila sisi tunachofanya mara nyingi tunashauri watalii wasifanye mgusano na wanyama, abaki tu kwenye gari, maeneo yaliyopangwa halali kabisa kwa wao kusimama au kutoka au kujisaidia, wasiguseguse vitu vya kule ili kuzuia ni milipuko isisambae kuja kwa wanyama. Mfano, jamii ya paka ina aina ugonjwa wake inaitwa ugonjwa ambao unashambulia sana jamii ya paka. Kwa hiyo tunashauri mgeni haruhusiwi kugusa mnyama, haruhusiwi kuja miti ya porini, kwa sababu miti pia inabeba aina fulani ya virusi. Kwa hiyo tunajitahidi kuwaeleza elimu kabla hujaingia kwenye maeneo yale, kwenye malango ya hifadhi, tunatumia kama dakika 2-3 kueleza, na pia mara nyingi wao tayari kwenye taarifa zao za safari wameshabeba madawa, kwa hiyo wanapaka hizo madawa ili kuhakikisha kwamba hakuna ugonjwa wowote, hata kama tunasema ni salama, lakini hatuwezi kuamini kwa 100% kwamba ni salama. Kwa hiyo tunachofanya wanapaka hizo dawa kwenye miguu, kwenye migongo, ili kujiepusha pia na wale jamii ya flies ambao wanasumbua pia, ili wao wawe salama zaidi, ili safari yao isije ikaleta madhara upande wetu na upande wao pia.
Naam, shukran sana Petro.
Asante.
Hilda.
Naam, wakati tunaelekea kukamilisha, kama wataalamu wa wanyama, ni mambo gani ambayo mnashauri hasa katika kuwalinda wanyama?
Mambo tunaoshauri hasa katika kuwalinda wanyama, kwanza ulinzi, tunaiomba serikali itufanyie mpango Wa kuweza kupata chanjo za wanyama, kwa sababu ugonjwa wa virus ni ugonjwa usiotibika na ni ugonjwa ambao una kinga yake kubwa ni chanjo. Upate chanjo kuwasaidia watu wasiwe na maambukizi, kwa sababu virus anakaa sehemu yoyote. Sawa eh? Sasa hii akishapata ugonjwa wa virus kupona ni kugumu. Kwa hiyo hilo pia tunaliombea. Lingine pia kwamba watu wanapoingia, wanapokuja hifadhini, wawe wamejiwekea takasa mikono na pamoja na biosecurity kipindi wanavyoingia hifadhi. Mfano nitolee hifadhi ya Dar es Salaam Zoo ambao ni zaidi ambao wapo close na wanyama.
Naam.
Pale ukifika reception lazima hatua ya kwanza kuna disinfectant na kuna biosecurity, ambapo wewe wa kawaida ukishuka kwanza lazima utakase mikono pale getini, alafu pia kuna maji yamewekwa ya kukanyaga kama biosecurity, ndipo uingie kwa wanyama. Na pia ukiingia pale kwenye wanyama, aidha ukamkuta mwenyeji, bwana naomba kupiga picha na mnyama.
Naam.
Pale hatua ya kwanza atakuambia kwanza kuna ndoo zile za kuna unawe kwanza, alafu akupe na takasa mikono, then unaweza ukamshika sasa, ambayo ina kill kwa mfano bakteria na virus.
Asante sana, nakushukuru. Tukiwa tunakamilisha kwako, bila shaka tafiti zako zimekuja pia na mapendekezo mbalimbali. Ni yapi hasa ambayo una ni ombi kwako ili yaweze kufanyiwa kazi?
Upande wangu pia ni kusisitiza elimu iendelee kusambaa, aina gani
Naona mtandao hapo umetukatili kidogo, lakini ni mtafiti huyo wa masuala mbalimbali ya wanyamapori akitujuza pia kuhusiana na tafiti ambazo amekuwa akifanya. Petro, bila shaka bado unatupata?
ilikuwa imekatika kidogo, naona imerudi.
Naam, endelea.
Imerudi. Kwa hiyo sasa sisi tunataka elimu zaidi isambae, elimu isambae kwa watu wote kwamba wabebe madawa, wabebe zile pills, alafu pia kujiepusha na kukaa nje ya magari kwa muda mrefu, wakaa kwenye maeneo yao yaliyopangwa kwa chakula, maeneo maalum ya maduka ambao wanataka kununua kitu chochote kama vinywaji, ili kuepusha magonjwa hayo ambukizi yasisambae, pia kama yapo, ili yasisambae kwa wingi kwa kuja kwa binadamu. Na kingine ni tunaona namna nyingine mbadala ya kuona elimu hiyo iende kwenye maeneo na taasisi mbalimbali za serikali, ili kwa ujumla sisi wote tuwe na elimu pana na namna ya kuzuia maambukizi yasiende kwa binadamu, pia na aina zote za magonjwa. Kwa hiyo jamii zote za wanyama paka, jamii zote za wanyama porini, jamii zote za nyani, ili kuelewa kwamba ili kupanua mbalimbali za magonjwa na madawa pia yanavyotumika ili kuzuia usambaaji wa magonjwa hayo kwa binadamu.
Asante sana Petro, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi.
Asante.
Naam, asante pia Dr. Albina Marcel, tunakushukuru pia kwa kuja.
Shukrani.
Naam, tunakamilisha hivyo.
Tunaendelea na habari njema ni kwamba hivi karibuni yatafanyika maonesho ya kimataifa ya utalii ambayo yanasimamiwa na bodi ya utalii nchini, na hapa tunaye mkurugenzi wa bodi ya utalii Ephraim Balozi Mafuru na vile vile Vivian Temi ambaye ni meneja masoko kuzungumza kuhusu maonesho haya makubwa ya kimataifa ya utalii, lakini pia hali ya utalii nchini kwa ujumla jinsi ilivyo hivi sasa. Mkurugenzi Mafuru, karibu sana.
Yeah, asante sana Goodluck na Hilda kwa kutukaribisha hapa studio za Azam TV.
Ndio. Temi, karibu pia. Uzuri mmekuja hapa na sisi pia ni wadau wa utalii na tunapenda utalii na tunaamini pia kwamba watazamaji wetu wanapenda utalii.
Asante sana.
Lakini kwanza mkurugenzi, wewe ni mkurugenzi wa bodi na hiki ni chombo kikubwa kabisa ambacho Watanzania wana matumaini makubwa kuona kwamba kinasimamia vizuri utalii na kuona sekta hii inakuwa na kuzidisha pato la taifa, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya sekta kubwa ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa.
Ndio. Yeah.
Hali ikoje kwa sasa? Kwa sababu tunafahamu kwamba tumepitia hivi karibuni tulipitia kwenye kipindi cha changamoto za COVID na vitu kama hivyo, kwa hiyo tulikuwa tuko katika stage ya kurecover. Kwa sasa hivi hali ikoje?
Yeah, good luck na watazamaji wa Azam TV. Kwanza naomba nishukuru sana kwa fursa ya kuweza kuja hapa kushirikiana na Watanzania wenzetu na wadau mbalimbali wa sekta hii ya utalii, kutoa habari njema ya kwamba Tanzania imeendelea kufanya vizuri sana katika medani au sekta hii ya utalii duniani. Wakati dunia nzima bado inaendelea kurecover taratibu, lakini Tanzania imeendelea kufanya vizuri sana, na mpaka napoongea na nyinyi hapa sasa hivi tumeshafikia zaidi ya 118% ya tulipokuwa kabla ya COVID. Na hii ni performance nzuri sana ambayo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na wadau wote walio katika mnyororo wa thamani wa sekta ya utalii, ya kwamba kazi kubwa wanaoifanya ya kutangaza utalii na kuwakarimu wageni wanaokuja wa ndani na wa nje imefanya performance hii iendelee kuwa nzuri sana.
Na kuna wakati tulifikia kipindi cha kupokea hadi watalii 1,500,000 kwa mwaka, tukijongea tukikaribia karibia milioni 2. Sasa hivi tuko katika hali gani kwa maana ya idadi ya watalii ambao tunapokea?
Yeah, good luck ni kwamba kabla ya COVID mwaka 2019 ndio tulifikia idadi kubwa zaidi kwa wakati ule ya watalii wa nje 1,500,000, lakini hadi mwaka jana tulikuwa na watalii 1,808,000, lakini hadi tunapoongea sasa hivi tumeshagonga karibu milioni 2 watalii wa nje, lakini mwaka jana pia tulikuwa na watalii kama 1,900,000 wa ndani.
Ndio.
Kwa ukiangalia kwa ujumla watalii zaidi ya 3,700,000, lakini tunakoelekea mwaka huu tutagonga zaidi ya watalii milioni 4 ukijumlisha wa nje na wa ndani. Kwa hiyo ni juhudi kubwa na mchango wa sekta hii ya utalii imekuwa ni mkubwa katika uchumi wa taifa, lakini uchumi wa players mbalimbali walio katika mnyororo wa thamani wa utalii, na hiyo yote ni juhudi kubwa ambazo zinafanywa na wadau mbalimbali.
Kabisa.
Kwa hiyo tunawashukuru sana wote, wakiwemo vyombo vya habari kwa kuhabarisha umma mazao mbalimbali yaliyoko katika utalii. Yako mengi.
Na kubwa sasa hivi ni kuhusiana na site ambayo mnatarajia kuifanya ikiwa ni mwaka wa 8 sasa mfululizo wa maonyesho haya mmekuwa
Yeah.
Kabisa Hilda.
mkiyafanya.
Lakini kabla ya hilo nilikuwa nina swali kidogo kwa Vivian.
Ndio.
Unajua amezungumza kuhusiana na hiyo hatua ya kurecover na sasa hivi ametuambia kwamba watalii wameongezeka, tunakaribia milioni 2. Tunafahamu kwamba utalii wa Tanzania unahitaji pia branding, marketing, kutangaza zaidi. Labda kwa mafanikio haya ambayo tumeyapata, ambayo bado tunaamini kwamba tunaweza tukapata mafanikio zaidi ya hapo, mmekuwa mkitumia mbinu gani za kutangaza ama kutangaza mazao ya utalii ambayo yanapatikana Tanzania? Vivian.
Asante sana kwa swali lako. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunaendelea kuvifanya, kwanza kabisa ni mkakati wa kufikia yale masoko ya kimkakati ambayo tunatamani namba za watalii kutoka hayo masoko ziongezeke pia. Kwenye idadi ambayo tuko nayo, kuna nchi ambazo ndo zinaongoza kwenye top 15, lakini kuna ambazo hazipo kwenye ile list ambazo pia ni kimkakati tunaangalia ili zifike.
Ndio.
Tunafanya kwanza research kuangalia nini ambacho wao kitawa entice kuja Tanzania. Unajua, mfano Mchina anapenda kula, kuna utalii wa chakula. Kwa hiyo yeye labda ukimtangazia kuhusu wanyamapori inaweza isiwe kivutio kwake. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia lile soko linapenda utalii wa namna gani, alafu ndio kitu ambacho tunatangaza kwa upande huo kwa kutumia influencers, watu wenye ushawishi wa hayo masoko, na pia kwa kutumia lugha ambayo inaongelewa zaidi kwa upande ule.
Ndio.
Yaani ukienda kutangaza Ujerumani utatumia lugha yao, ukienda kutangaza Uchina utatumia lugha yao.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo tunakuwa tunaendelea kuzitumia na kuona namna ambavyo tunaendelea kuyafikia masoko kuongeza namba.
Yes.
Lakini pia swala la teknolojia na liko kwenye mkakati wa kudigitize kila kitu kwenye swala zima ya ecosystem ya utalii ili kuendelea kufika mbali zaidi.
Yeah.
Yes.
Na pengine tugusie pia malengo makuu ya Bodi ya Utalii katika maonyesho haya ya kimataifa ya SIGHT. Karibu mkurugenzi.
Yeah, Hilda, ni kwamba onesho kubwa la Swahili International Tourism Expo ambalo litafanyika mwezi huu hapa jijini Dar es Salaam linakutanisha wadau wengi ambao wanashiriki katika sekta ya utalii. Kuna wale wakala wa utalii, wa huduma za utalii Wa ndani na wa nje, lakini pia wanaotoa huduma mbalimbali zilizoko katika sekta ya utalii, wenye mahoteli, wenye magari, restaurants mbalimbali, wanaouza bidhaa mbalimbali. Tunawakutanisha katika ukumbi wa Mlimani City ili wale waoneshaji wa zile bidhaa wakutane na wanunuzi wa hizi bidhaa, wakutane na watunga sera wa sekta ya utalii, wakutane na taasisi zote zilizoko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii ili kuweza kuwa na mikakati, mijadala, lakini pia kuonyesha hizo bidhaa. Lakini pia ni sehemu ambapo tunawakutanisha wale wanaohitaji kuwekeza katika sekta ya utalii. Leo hii Hilda uko hapa kama presenter wa kipindi hiki, lakini unaweza kuwa na ndoto ya kuwekeza katika hifadhi au katika fukwe zilizoko hapa Tanzania. Kwa hiyo katika onyesho la site, Wizara ya Maliasili na Utalii itaonyesha maeneo ya uwekezaji katika sekta ya utalii, na pia tutakuwa na wenzetu wa kituo cha uwekezaji cha TIC, tutakuwa pia na TRA, na miongozo yote ya namna bora ya kuwekeza katika sekta ya utalii itakuwepo pale. Lakini kingine Hilda ni kwamba tunajua na tunatamani Watanzania walio wengi ule ukarimu na uzalendo tulionao tuubadilishe iwe ndio huduma bora kwa watalii. Sababu utafiti kama alivyosema Vivian unatuonyesha kwamba tunu moja kubwa ambayo Watanzania tunayo ni tunu ya ukarimu na ule upole. Sasa upole huu bodi ya utalii tunasema tukiubadilisha ukawa ni customer service, ikaweza kumhudumia mteja kwa namna bora, tunaamini wageni hawa wataendelea kurudi hapa Tanzania. Kwa ndani ya Mlimani City kwenye onyesho la site tutatoa elimu na mafunzo ya namna bora ya kuwahudumia wateja mbalimbali walio katika bidhaa mbalimbali za utalii.
Sawa sawa. Na hapo kuna hoja kwamba bana, kwa nini Dar es Salaam? Kwa sababu tunafahamu kwamba ukizungumzia sehemu ambazo ni hotspot ya utalii, uzungumzia Arusha, Zanzibar, Serengeti na mambo kama na sasa hivi kwa mfano ukiangalia mkoa wa Arusha unachangamka kweli kweli kwenye sekta ya utalii. Kwa nini wadau hawa pengine wasio katika maeneo hayo na sasa inakuwa ni Dar es Salaam?
Ya, kwanza naomba nishukuru maamuzi ya kufanyia Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Mlimani City yamefanyika kwa kufuata baadhi ya miongozo tulionayo. Arusha au kanda ya kaskazini kuwa kitovu cha utalii ni utalii wa aina moja, utalii wa wanyamapori. Na hiyo sio factor peke yake ya kuchagua venue. Tunaangalia convenience ya mambo mengi, lakini pia ni kwamba wadau wa sekta ya utalii wanatoka katika nchi mbalimbali duniani. Mpaka sasa tuna nchi zaidi ya 36 zimethibitisha kushiriki, na hapa naomba niwashukuru sana mabalozi wetu wa nje ya nchi. Wamefanya kazi kubwa ya kututafutia wale wakala wa ununuzi wa huduma hizi na wameendelea kufanya confirmations. Kwa hiyo Arusha ni kitovu cha utalii au Moshi kitovu cha utalii wa wanyamapori, utalii wa milima, lakini pia tuna wadau wengine na tuna mazao mengine. Kwa hiyo Dar es Salaam more convenient, na ilichaguliwa na kamati, na tunaamini Mlimani City utatoa experience ya namna ambayo bodi ya utalii chini ya usimamizi wa Wizara ya Maliasili na Utalii tuta showcase Tanzania kwa mapana yake.
Na Vivian, kwa upande wa masoko, unajua hii hizi expos ni sehemu ya masoko ya utalii wetu. Ni vitu gani ambavyo tunatarajia kuviona sasa mkivionyesha katika siku hiyo ya tukio?
Nimefurahia hilo swali kwa sababu wakati mkurugenzi anajibu nilikuwa natamani niongezee hapo. Wakati umemuuliza hilo swali umeongelea kaskazini, yani ikiwa ni kwamba ufahamu bado uko hapo kwamba kaskazini ndio utalii ulipo. Lakini katika milengo mikuu ambayo tuko nayo kwenye site ni katika nafasi kabisa ambayo tunataka kuitumia vyema kudiversify swala zima la utalii, kuanzia kwenye mazao ya utalii, yes, kuanzia kwenye mazao ya utalii, lakini pia hayo mazao kwenda kwenye yani circuit hizi
Kutawanya, yani kutawanya utalii.
Maeneo mbalimbali.
nyingine, maeneo mbalimbali, Southern, Western. Siku tatu zile tunazofanya onyesho tarehe 11 mpaka tarehe 13 zikiisha, hatuishii hapo. Our hosted buyers ambao wanakuja
Tunakamilisha hivyo leo ikiwa ni siku ya wanyama duniani. Tunaendelea kuhimizwa kulinda ustawi wa wanyama. Bado tuko nawe katika Morning Trumpet, tutarejea baada ya mapumziko.